Na shajara hiyo ya siku inatupeleka moja kwa moja hadi kwenye taarifa yetu kuu siku ya leo, ambapo mshukiwa mkuu wa mauaji ya Kware amekamatwa na kuzuiliwa katika makao makuu ya DCI jijini Nairobi. Mshukiwa huyo alikamatwa katika nyumba moja huko Kware. Uchunguzi zaidi wa wapelelezi umempata mshukiwa huyo na kadi za simu, vitambulisho, panga miongoni mwa vitu zingine. Mwandishi wetu Felix Wanjala na kina cha taarifa hiyo.
We have this morning arrested the prime suspect known as Collins Jumaisi Khalusha, 33 years old.
Mshukiwa mkuu wa mauaji katika eneo la Kware amekamatwa na maafisa wa DCI huko Soweto, mtaa wa Kayole, kaunti ya Nairobi. Haya ni kwa mujibu wa mkurugenzi mkuu wa DCI Amin Mohamed, huku naye kaimu inspekta mkuu wa polisi Douglas Kanja amezitaka familia zote zilizopoteza wapendwa wao kuripoti kwa kituo chochote cha maafisa wa polisi ama kwenda kwenye makao makuu ya DCI huku uchunguzi ukiendelea.
We call upon any member of public with information that may aid the police in identifying the bodies or those who have cases of their missing persons to report to the DCI headquarters or the nearest police station.
Mkurugenzi mkuu wa DCI anasimulia jinsi mshukiwa mkuu wa mauaji alivyokiri kuua na kutupa miili ya wanadada zaidi ya 42 katika timbo la Kware. Anasema mshukiwa huyo alikiri kuhusika na kifo cha mkewe, mauaji aliyoanza kutekeleza mwaka 2022.
On interrogation, the suspect confessed to have lured, killed and disposed 42 female bodies at the dumping site, all murdered between 2022 and as recent as Thursday, 11th of July, 2024.
Awali wakuu hao walidai miili zote zilikuwa zimefungwa kwa namna moja na hivyo kudai kwamba huenda mauaji hayo yalitekelezwa kwa lengo la itikadi kali, wauaji wa kutekeleza uhalifu ama maafisa wa afya waliodai wanashirikiana kusaidia waathiriwa kuavya mimba, ikizingatiwa miili hiyo iliyotolewa kwenye timbo la Kware ni ya wasichana wenye umri kati ya 18 na 30.
If you look at the way the bodies have been disguised and packaged, all the same. If you look at the place the bodies were thrown into the dump site, just one spot, I get the same. So what are we really looking at? Are we dealing with a cult that is associated with criminal activities? Are we dealing with serial killers that are also associated with criminal activities? Or even could we be dealing with rogue medical practitioners that are dealing with criminal activities?
Hatua hiyo ilimfanya kaimu inspekta mkuu wa polisi Douglas Kanja kuwahamisha maafisa wote wa polisi kwa uchunguzi zaidi.
To ensure a fair and biased investigation, I have moved the officers from Kware Police Station. In these difficult times, we stand with the community and remain committed to uncovering the truth and bringing those responsible to justice.
Kwa sasa bado wananchi wanasubiri asasi zote za kiusalama zinazohusika kutoka eneo hilo kutegua kitendawili hicho na mikakati serikali itaweka ili kuepuka janga kama hilo kutokea tena. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.